Kulikuwa kuna mambo mawili pia nataka nikupe maelekezo kwamba hizi taka ziko za aina mbili.
Ndio. Sasa.
Kuna taka ngumu na kuna taka ambazo ni nyepesi nyepesi au tunaita taka laini.
Ndio.
Sawa? Kama hayo machupa hayo, hizo chupa hata uzitie moto haziwezi zikawaka.
Sawa sawa kabisa.
Kwa maana ya kwamba utakuta kwamba panarundikana kwa sababu ya taka ngumu, lakini inabidi sasa cha kukifanya, maanake hata hili jaa hapa kwanza inabidi liondoke.
Uongozi ni dhamana, uongozi ni vitendo vyema kwa unaoongoza pamoja na kujitoa katika kusaidia jamii ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili na kuzitatua ama kuzitafutia ufumbuzi. Kazi ya kiongozi ni kufanya yale yanayotakiwa kufanyika kwa jamii, ikiwa ya kuyakemea ama kuyaondosha kwa kukabiliana nayo kwa kuchukua hatua. Diwani wa kuteuliwa wa Baraza la Manispaa Kati Juma Kumba Juma amemtaka mmiliki wa kituo cha kulelea watoto yatima kilichoko Kibele kuliondosha jaa lililokuwepo mbele ya kituo chao ambalo halileti taswira nzuri kwa wanaopita barabarani na linaharibu mazingira katika kituo hicho. Akizungumza na mmiliki wa kituo hicho, Diwani Kumba anasema.
Hili jaa liondoke
Sawa. Mimi naungana mkono naye kwa hali yoyote.
kwa sababu mazingira, manake hata ile hadhi ya hii nyumba pia imeondoka, kwa sababu huwezi kuweka dani jaa mlangoni.
Imeondoka. Sawa sawa.
Hii ni sawa sawa na kwamba tunasema kwamba jaa limewekwa mlangoni.
Nakubali.
Kwa hiyo anakuja mgeni, anakuja kukutembelea, anakuta jaa umeweka kwenye mlango, ndani mzuri, lakini nje kuchafu.
Sawa. Ni mtihani. Kwa sababu mwanzo sikia kabla ya kupiga huu ukuta huu. Maji yote yalikuwa kwa nini huko upande wa nyuma, lakini kwa ndani ya nini? Eneo langu.
Diwani Kumba akawapa elimu ya mazingira watoto yatima pamoja na kuzungumzia kuhusiana na suala zima la usafi na kumtaka mmiliki wa kituo hicho kuliondosha jaa hilo na kutoa wito kwa jamii kuhusiana na utupaji wa taka ovyo.
Mnasoma shule? Mnasoma somo la mazingira? Mazingira ni nini?
Mazingira ni kuweka usafi.
Mazingira ni kuweka.
Usafi.
Mimi nataka niulize, hapa nyumbani kwenu taka mnaika wapi? Nje ya wapi?
Kwenye
Kwenye shimo. Hamuoni kwamba nani anakwambia ni kwanza mweke taka pale nje? Hebu niambieni, alokuambieni kwamba kaekeni taka pale nani? Hamumjui? Au mnanificha? Kwa nini msiweke humu ndani taka mkaenda mkaeka pale? Ah, okay. Kwa hiyo hata hayo mazingira pale nje tunaharibu mazingira, si ndio? Haya, sasa kwa kuwa sisi ndio tulioharibu yale mazingira, leo tunataka tukayasafishe yale mazingira. Sawa eh? Kwa sababu nataka mtambue kwamba hichi ni kipindi cha mvua, maradhi ni mengi, na nyinyi bado watoto, mnahitaji tukulindeni, muwe na afya njema, msipate maradhi. Jina langu naitwa Juma Kumba Juma, diwani wa kuteuliwa wilaya ya Kati. Kuhusiana na habari ya jaa hili, kusema kweli jaa sio rasmi, lakini licha ya kuwa kwamba jaa sio rasmi na mazingira vile vile sio sahihi, kwa sababu ndani ya nyumba mnalelewa watoto, hali za mvua. Kwa hiyo mazingira ukiangalia hizo taka ambazo zinaonekana hapo tayari zimeshaoza, zinatoa mafunza, hali ambayo inaweza ikapelekea hata usalama wa watoto wetu ukawa mdogo wa afya zao kutokana na mazingira. Hivyo kwa makusudi tukaona kwamba ipo haja ya kuja kufanya utaratibu wa kuliondoa jaa hilo, lakini pia ni kuwapa maelekezo kwamba nini wafanye, kwa sababu inaonekana hii ardhi yake ni ya maji, lakini pia hayo maji yanatoka chini na ya mvua imekuwa ni shida. Na ukiangalia katika hayo mazingira kuna taka za aina mbalimbali ambazo wanaweka, lakini kwa leo tumejaribu kuwapa elimu ya kuweza kuziondoa taka hizo au kuzigawanya. Taka zile ngumu kama vile chupa za drop zile waziweke mbali, lakini pia maboksi na makaratasi waweke mbali, lakini pia taka nyingine ambazo zinachomeka basi tunaweza tukazichoma ili kuondoa huo usumbufu. Wito wangu watafute utaratibu maalum, licha ya kuwa kwamba sisi kama manispaa tumeshawapa maelekezo kwamba tutawaletea madasbin kwa ajili ya kuhifadhia hizo taka zao, lakini pia watakapokuwa wamezihifadhia kwenye madasbin itatupa sisi wepesi hata kusema kwamba tunakuja kuwasaidia, tukaja na gari tunachukua na taka tunaondoka nazo, kwa hali ambayo haitapelekea kuleta uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo wito wangu kwao kwamba hayo maelekezo ambayo tunawaelekeza kama viongozi wao basi waweze kuyatii na kufuata. Wito kwa jamii, kila siku serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ukizingatia kwamba rais wetu hapendi uchafu. Kwa hiyo anapofika hatua akaona hali kama hiyo, kitu ambacho kinamchukiza kwamba yeye anafanya jitihada za kutengeneza Lakini ikitokezea kwamba watu wanachafua, kwa hiyo tuige wigo au wito wa rais wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi kwamba usafi ndo kila kitu. Kwa hiyo hata wananchi wengine tusiangalie tu katika kipindi hichi cha mvua, lakini hata katika kipindi vingine vyovyote tuhakikishe kwanza tunatunza mazingira yetu, tunaimarisha usafi kwa ajili ya afya yetu.
Daktari Mwanaisha Ali Saidi ni mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Kati, akamzungumzia Diwani Juma Kumba katika harakati zake za kusimamia usafi kwenye maeneo yaliyokuwemo ndani ya wilaya Kati.
Naitwa Daktari Mwanaisha Ali Saidi, mkurugenzi Baraza la Manispaa Kati. Leo tupo Kibele katika nyumba ya kulelea watoto yatima katika kuendeleza juhudi za usafi katika eneo letu. Mheshimiwa Diwani wa kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri ametualika kama Baraza la Manispaa. Mheshimiwa Juma Kumba Juma ametualika kufanya naye usafi pamoja na yeye katika kituo cha watoto yatima katika kuhakikisha mazingira yao ya makazi yanakuwa safi na salama. Lakini katika kuwaunga mkono watoto yatima na kituo hiki, na yeye Mheshimiwa Juma tumeahidi tutawaletea madustbin mawili kwa ajili ya kuja kuhifadhi taka zao ili kutunza mazingira zaidi. Tulitembelea maeneo haya pamoja na Mheshimiwa Juma siku za nyuma, tukagundua mazingira yao sio masafi, wanajali sio rasmi. Kwa hiyo leo tumekuja, tumetoa gari ya manispaa kwa ajili ya kuja kuweka mazingira yao ya wanayoishi ya katika hali ya usalama. Kwa vizuri zaidi pia tumetoa elimu kwa watoto yatima kuwaelewesha kuwa usafi ni muhimu kwao na pia kujenga kizazi chetu cha baadaye katika knowledge yao, wakiishi wakitambua kuwa usafi ni jukumu lao na muhimu kwao. Wakati wanakuwa watambue wao ni sehemu kubwa na usafi unaanza na wao wenyewe. Kwa bahati nzuri tumefanya nao usafi, tukawaelimisha na kuwafanya nao kwa vitendo, tukaonyesha jinsi ya kusafisha mazingira yao.
Utaratibu huo aliofanya Diwani Juma Kumba Juma ni juhudi ya kumuunga mkono mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Kati ya kampeni yake ya Safisha Pendezesha Wilaya Kati na program ya kuondosha majaa yote ambayo sio rasmi ndani ya wilaya Kati. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka Kibele kilipo kituo cha kulelea watoto yatima jimbo la Tunguu, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.